Kwa hiyo kila anachoweza kutamka kinywani mwake lazima kitimie, kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yake. Kwa hiyo ataachilia mamlaka ndani yako, kila utakalotamka litakuwa. Naomba tusome kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6. Wafalme wa Pili ile sura ya 6 na ule mstari wa 18 mpaka wa 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasema, na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho hawa, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni habari za Elisha. Kuna wakati Elisha alikuwa anapewa taarifa na Roho Mtakatifu, habari ya kwamba mfalme wa Shamu anakuja kupigana na nyie Waisraeli. Roho Mtakatifu alikuwa na uwezo wa kuzibeba taarifa ambazo zinazungumziwa kwenye jeshi la Washami, anazileta kwa Elisha. Kwa hiyo Elisha anamwambia mfalme Ahabu, anamwambia kesho au kesho kutwa anakuja mfalme wa Shamu, anakuja kupigana na wewe. Ukisoma hii Biblia kwenye hiyo sura yote, kwa hiyo yule mfalme wa Shamu anapotoa maagizo na watu wake, ghafla anakuta siri zimevuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla kama wanaenda kwenye lindo, wanakuta yani wale Waisraeli wametangulia. Kwa hiyo huyu mfalme wa Shamu akakaa na jeshi lake, akaanza kuwauliza, imekuwaje? Kwa nini mfalme wa Israeli anapata taarifa kabla hatujafika? Alafu kwa nini mtu ametoka kwenye kambi letu kwenda kule? Hamtaniambia kwamba ni nani? Leo ninawaua. Ndipo Biblia inasema akainuka mtu mmoja akasema, mfalme wa Shamu, usipate shida, kule kwenye nchi ya Israeli yuko mtu anaitwa nabii, na huyo nabii anazijua siri za ndani chumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema, nitafutieni huyo mtu kisha mkamkamate. Huyu mfalme wa Shamu anatuma jeshi, wanaenda kumkamata Elisha. Biblia inasema walipofika kwenye nyumba ya Elisha, wakamzunguka Elisha usiku kucha. Asubuhi anapotoka mfanyakazi wake au msaidizi wake ambaye anaitwa Gehazi, anapofika nje anakuta jeshi la Washami limewazunguka. Ndipo anaingia ndani kumwambia bwana wake, anasema leo tunakufa. Anamuuliza kwa nini? Anasema mfalme wa Shamu ametuma jeshi limetuzunguka, hata kwa kukimbilia hakupo. Huyu Gehazi hakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu zikifika ndani, nimesema Roho Mtakatifu ana jicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huyu Gehazi jicho la rohoni halikuwepo, kwa kuwa hakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Anapoanza kumwambia Elisha, Elisha hakupata shida, maana anamjua Mungu wake, ya kwamba Mungu amemwambia utakapopita katikati ya vita tutakuwa pamoja, kila ishara nitakuonyesha. Kwa hiyo Elisha anapomwambia Gehazi hakuona shida, akasema Bwana akufungue macho uone wale walio upande wetu. Biblia inasema akamfungua macho. Lakini hapa nilipoanza kusema ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, anaachilia taarifa ambayo wengine hawezi kujua. Kwa hiyo huyu alikuwa na tamko lenye mamlaka. Anatamka, anamwambia Mungu, anasema Mungu, hawa maadui waliokuja kunikamata wapige upofu. Alafu inakuwa wote wanakuwa vipofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema wapige upofu, sio upofu wa wale tunaowafahamu, wale wanaofanya hivi. Hata ndani ya kanisa kuna watu tunatembea nao ni vipofu, hawaoni ndani, hawaoni kitu chochote. Kwa hiyo hawa watu akawapiga kwenye upofu wa rohoni. Wanapomwona Elisha hawajui kwamba ni Elisha, hawamtambui kwamba ni Elisha. Ndipo Elisha Tokea anawauliza, mnamtafuta nani? Wanasema tunamtafuta Elisha. Elisha sio hapa anapokaa, twendeni niwapeleke. Nini? Ametamka neno na Mungu akalithibitisha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ndio kazi za Roho Mtakatifu. Mungu atupe jicho la ndani, Mungu atujaze nguvu zake. Kuna maadui tunaweza tukapanchi juu kwa juu ili wasifike kwenye maeneo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kumbe tukijaa nguvu za Roho Mtakatifu tuna uwezo kabisa wa kuona adui yako anajadili kutuma vibwengo vyake siku gani na tarehe gani.
Amen.
Kwa hiyo unaanza kujiuliza moyoni mwako, anatuma kwa ajili ya nini? Roho Mtakatifu anaachilia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo Elisha anawaambia ya kwamba sio hapa kwa Elisha, njoo niwapeleke. Ghafla Elisha anatembea nao njiani, amewapiga upofu wa kiroho hao moni. Wamefika Samaria, alafu kwa neno lake tena, yaani kwa sababu amejaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, aisee, ana mamlaka ya kutamka kitu chochote. Anawaambia ya kwamba tumefika hapa ndo kwa Elisha. Ghafla Elisha anasema hivi, Mungu wafungue macho waone. Yaani waone kwa amri ya Elisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamko la Elisha linatoka lina nguvu ndani yake. Hakutamka Elisha, alitamka Roho Mtakatifu ndani yake. Hakusema Elisha, bali ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake zinamuongoza kuamua, zinamuongoza kutamka. Halo. Akasema Bwana wafungue macho. Walipofunguka macho wanashangaa, waliongozana naye ndio Elisha wanayemtafuta, alafu hapo katikati la jeshi la maadui wanaanza kushangaa, mpaka mfalme Ahabu anamwambia Elisha, Elisha baba, hapa kitabu ukisoma panaeleza vizuri. Siku za kwanza alikuwa anamuita Elisha, lakini baada ya kuja na hawa waliokuwa vipofu rohoni, anaiuliza baba, baba niwapige. Anasema utawapigaje watu ambao hujawateka kwa silaha? Elisha aliamua kujibu hivyo ni kwa sababu ndani yake alijua hakuna cha kunitishia, hata huyu Ahabu naweza nikampiga upofu nini. Ana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Ukijaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, aise, hata ramani kwenye ulimwengu wa roho atakwambia, hata kama kuna mishale inakuja atakwambia, hata kama ni unabii wa uongo unakuja atakwambia. Huyu Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, unaweza ukatamka lolote. Jamani, haleluya. Tusalimiane kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo huyu Elisha alitamka habari za kuwapiga upofu, alikuwa na uhakika anayekaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno linasema huyo Roho mliyempokea anakaa ndani yenu na atakaa ndani yenu milele. Kwa hiyo ukimpokea Roho Mtakatifu lazima kutokea mabadiliko ndani yako. Hata mwingine kama unamtabiria iwage, iwe hivyo hivyo, wasemage fulani alinitabiria hivi na kweli ndio hivi. Walio na macho ya rohoni ndio hao wanaotabiria inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuwa na mtu anasema, yani kwenye huduma yangu fulani ndo aliyenitamkia kwamba Mungu akubariki, Mungu akutunze, una huduma kubwa ndani yako, wakati sijaanza, lakini mpaka sasa hivi nina huduma nini? Yule mtu alikuwa hajatamka yeye. Nimesema juzi, Mungu ni roho, anatumia mtu. Shetani ni roho, anatumia mtu. Hebu pata hiyo neema ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, ili uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho, ili usumbue kwenye kambi ya maadui. Wanatusumbua maadui kwa sababu ndani yetu hatuna nguvu.
Amina.
Na ndio maana tunayo tukamwambia mtu mwenye pepo hapa mpaka tukaweka kiporo. Tutaomba toka toka. Toka, linakuja na midomo. Wewe kipepo una kiburi, toka toka, linakuja mdomo. Hatuna nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake. Alafu anza kusema jamani, huyu mtu tukaanze naye kesho. Haikustahili tuweke viporo vya kufungua watu. Tulistahili maadamu aliyeokoka ndani yake awe na nguvu za Roho Mtakatifu, hata undani wa chai wasingekaa.
Amen.
Palipo na moto mchawi hawezi kukaa. Palipo na moto ulevi hauwezi kukaa. Palipo na moto hata wasengenyaji wangekimbia, lakini tunaishi nao kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu hazipo. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio kazi zake, kuwapa sauti ya mamlaka wale wanaokaa ndani yao.
Maana akikaa ndani yako lazima awe na maelekezo, na yale maelekezo ukiyatoa kwa kinywa chako watasema ni kweli tumemwona Bwana, hatujamwona mtu fulani. Kwa nini? Mungu akisema ndani yako na nguvu za Roho Mtakatifu zikiweka uzito ndani yako, wewe utakuwa ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwingine akijaa nguvu za Roho Mtakatifu, tuangalie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu anampa neno la mamlaka, kila atakalotamka lazima itokee, maana sio yeye bali Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yake ndo anatamka, afu inakuwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na ule mstari wa 6 na wa 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 na ule mstari wa 6 mpaka wa 12, Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.